Hello Tanzania, mimi jina langu ni Irene Kilenga, unaweza ukaniita Baby Mama, ni mtangazaji wa EFM, lakini nafuatilia sana habari za kijamii kupitia Mkoi TV. Mkoi TV ni YouTube channel, na wewe nakutaka uhakikishe una subscribe na kutazama, lakini zaidi ukishatazama, ukipata habari za kijamii, visa na mikasa inayotokea kwenye jamii, bofya alama ya kengele. Thank you.
Mkoi TV.
Kwa majina naitwa Jane John Mwasandube, ni mzaliwa wa Mbeya, kata ya Katumba, kijiji cha Ilinga. Kwa watu wa Tukuyu wanakijua hicho kijiji na hiyo kata wanaijua. Mimi nimesoma shule Mbeya mpaka nikafikia sekondari.
Na shule ya msingi unaikumbuka uliosoma?
Shule ya msingi Katumba 1. Watu wa Mbeya wanaijua, watu wa Katumba wanaijua.
Sekondari?
Sekondari Lupoto Sekondari.
Okay, ni maarufu pia.
Ni maarufu, inajulikana pale Katumba. Kwa majina anaitwa Jane John Mwasale. Ni mzaliwa wa Mbeya katika kijiji cha Katumba, katika kata ya Katumba, kijiji cha Ilinga. Mimi ni mtoto wa mwisho katika familia yetu. Na nimesoma katika shule ya msingi Katumba 1. Maisha yangu na wazazi wangu yalikuwa ni ya kawaida sana. Lakini mimi kwa kuwa nilikuwa ni sina afya kivile, ni afya yangu ilikuwa ni kama vile ya mgogoro. Lakini katika kusoma kwangu nimekuja kujitambua nikiwa na miaka 7. Ndo nikajitambua, ndo ninajua hapo nipo darasa ngapi, ndo nimeanza shule ya msingi. Nikaenda nikasoma, nikamaliza darasa 7 katika hali yangu hiyo hiyo, yani ya afya yangu ya mgogoro hivyo hivyo. Nikamaliza darasa 7. Lakini nikabahatika kuchaguliwa kuendelea na masomo ya sekondari. Nikachaguliwa katika shule ya sekondari Lupoto Sekondari ambayo ilikuwa hapo Katumba inajulikana. Nikasoma hapo, nikaenda form 1, form 2, form 3, form 4. Nikamaliza. Bahati mbaya, yani kutokana na hali yangu, maana kuna muda mwingine uko unaenda shule, muda mwingine unarudi, nilikuwa na afya ya mgogoro, nilikuwa nisijiwezi. Kwa muda mwingine naumwa, nilikuwa sihudhurii vizuri masomo yangu. Kwa hiyo sikubahatika kuendelea na masomo. Nikaishia hapo hapo form 4. Lakini katika familia yetu tulikuwa watoto kama 9 hivi, tulikuwa 9. Wasichana 4, wavulana 5. Kutokana na tabia za mkoa wa Mbeya, kama mnavyojua watu wengi Mbeya kuna mambo ya kishirikina sana. Kwa hiyo familia yetu, yani ndugu zangu wengine walifariki, yani katika mazingira tu ya kutatanisha. Tukajikuta tumebakia watu 4, mvulana mmoja na wasichana 3, nikiwepo na mimi. Kwa hiyo tukaendelea kuishi hivyo, mimi, baba na ndugu zangu wale waliobakia, na maisha yetu yakaendelea hivyo hivyo, magumu hivyo hivyo, na afya yangu ikaendelea vile vile. Lakini tulivyoendelea kuishi na katika hali yangu hii ya afya yangu, baba na mama wakakaa wakajadili, ikabidi wakubaliane wanipeleke kwa mganga ili nitibiwe na mimi afya yangu kidogo ikae sawa. Wanipeleka katika, yani ni wilaya, ni kijiji sijui kile cha jirani, kwa watu ambao wanakijua vizuri na ni maarufu, kunaitwa Mwakaleli. Kule kulikuwa na mtaalamu mmoja, ndo nikapelekwa huko, nikatibiwa, nikapewa dawa. Lakini kusema zile dawa zinisaidia hapana, lakini kidogo afadhali. Tukarudi nyumbani, maisha yakaendelea. Na sio kwamba labda natamka hivi kukashifu watu wa Mbeya, sijui mkoa, sijui watu wa hivyo, hapana. Mimi mwenyewe pia ni mzaliwa huko kama nilivyowaambia. Na Mbeya kuna mambo ya kishirikina kama mnavyojua. Sio kwa labda nimehadisiwa ili nije ni ukashifu huo mkoa, hapana. Mwenyewe pia ni mtu wa Mbeya jamani. Mbeya kuna mambo ya kishirikina sana na mambo ya kimungu pia Mbeya huko huko yapo.
Yaani watu wanamtegemea Mungu sana, afu na mambo ya kishirikina pia yapo. Kwa kama huwezi kumshika Mungu, pengine unaweza kila kitu kikapotea kabisa. Ndio maana mambo ya Mungu yapo na mambo ya kishirikina nayo yamezidi. Kwa mimi nilitibiwa, nikaendelea kuishi pale na wazazi wangu, maisha yakaendelea. Sasa kipindi kile nishaenda kwa mganga, ndio nishapewa hizo dawa, mambo mengine yanaendelea. Lakini kumbe kuna kitu, yani kuna vitu vilikuwa vinaendelea mimi hata sivielewi. Yaani nilikuwa hata sielewi. Kumbe nilipopelekwa kwa mganga, yule mganga akawashauri kuwa nini? Huyu mtoto wenu natakiwa mimi nimuoe, yani mimi niolewe na mganga. Kwa sababu eti mimi nina mizimu, yani alivyosema yule mganga, mimi nina mizimu na hiyo mizimu inatakiwa, yani inataka mimi niolewe naye. Kwa kumbe huko huyo mganga akashawashawishi wazazi wangu, kaongea na baba mama, kila kitu kawaambia wao natakiwa nije nyumbani nitoe kila kitu nimuoe niishi na huyo binti. Sasa wanavyoongea vitu vyote hivyo wanapanga hayo mambo, mimi sijui chochote, sielewi. Na kipindi hicho mimi ndo natumia hizo dawa, baba anatoka kuna mzikiisha anaenda tena huko huko kwa mganga anachukua ananiletea, mimi naendelea kuzitumia. Mimi sielewi chochote kinachoendelea. Nilikuja kuelewa nilipokuja kuambiwa hivyo vitu kwa mimi niolewe na huyo mganga. Yaani sasa baba ndo katoka huko, siku hiyo kafika ndo anataka kuja kuniambia ukweli. Sasa kuna siku tumeamka asubuhi vizuri, baba alikuwa ametoka. Tumekaa hapo, mimi nimefanya kazi zangu sasa hapo kidogo nina afya yangu iko vizuri, yani nimepona pona. Akaja. Akaniita, yani alingolile, ati wejeni isa kuno. Yani wejeni njoo huku. Mimi tena nikaenda. Atie ngulonda nkujoba na wewe mambo fulani. Yaani nataka niongee na wewe vitu fulani. Na utugali hapo kumbilikisi. Kaa hapo unisikilize. Mimi nikakubali. Kwa hiyo ni babangu namsikiliza, nikakaa. Alianzia pa kujoba, yani akaanza kusema. Utubukie kunganga kula. Unganga iko atuulie uso pakuti ugo ni mizimu. Yaani anasema, yani tulivyoenda kule kwa mganga. Mganga alituambia wewe kuwa una mizimu. Mimi nikawa namsikiliza. Hatie unganga huyo, hatie ili mizimu yako yamwipa kuti umwene unganga akuege ugwe. Yaani akasema yani mizimu yako inataka wewe uolewe na yule mganga. Mimi nimekaa jamani namsikiliza. Mimi nikasema yani une nalinda harusi baba, une nigiwe na unganga. Nikamuuliza baba, mimi niolewe na mganga? Atie mganga lolo ajobie atie ugwe ningakulonda uje sawa uwegigwe nagwe. Akasema mganga ndo alivyosema, wewe ukitaka kuwa sawa ni upone kabisa unatakiwa uolewe naye ukaishi naye. Jamani, kusema kweli mimi kile kitu kilinishtua. Na atie baba, une ndikonda pakuliga na unganga. Kwanza une ngai ndi nini? Une ngwakuomba ifi kunyambala huko. Umri wangu nini? Yaani mimi nikamjibu hivi, baba, mimi siwezi kuolewa na mganga. Afu kingine mimi bado ni mdogo na bado ni msichana. Hasa hata nikiolewa nitaenda kufanya nini kwa mganga huko wakati mimi sielewi chochote? Akasema mma, une ni mzazi wako ni baba wako. Lolo njobie bobo po yani unatakiwa umbilikishe une. Akasema ni hapana, mimi ndo mzazi wako ni babako. Unatakiwa unisikilize mimi ninachokiongea. Nikamwambia baba mimi siwezi, yani nikamjibu baba, une mma ndikonda pakuegigwa. Une tasi ndugale ndugale nje nkusi. Une nkuegigwa mma baba. Yani nikamwambia baba mimi sikuolewa sitaki. Acha ngoja nikue niwe mkubwa. Afu kingine baba, mbona unataka kuniozesha kwa yule mganga? Jamani, mkiangalia yule mganga pale huko kwa mganga tulivyoenda, ameoa yani visichana, ana wanawake watatu. Japokuwa ndio kwa upande wa dini ya Kiislamu wanasema kuoa wanawake wanne sawa, lakini yule mganga ni Mkristo, lakini ndo ana wanawake watatu. Na ukiangalia wale wasichana ni wasichana wadogo wadogo. Kwa na mimi tena nataka niwe wanne pale. Kwa ile hali mimi ilinishtua, mimi siwezi nikaolewa na yule, japokuwa ikaongea na wazazi wangu na wazazi wangu wananilazimisha kuolewa naye. Mimi nikakataa.
Kwa hiyo tulilumbana pale na baba. Baba akasema une njovie leo. Ndikulonda pakuubishia. Une ndi mzazi wako, une ndi ni baba wako. Na mama wako tujovie pakuti huko kwa na unganga. Na au tukojua hapa unganga tayari atole ni mahali tupokile. Kwa hiyo uwe kusubiria tu nkuolewa. Yaani akasema mimi sasa, mimi ndo mzazi wako na nimeongea kila kitu, unatakiwa unisikilize. Na hapa tunavyoongea mimi na mamako tumeshapokea mahali, wewe utaolewa. Mwe na nkuketa mama Jope alipasi kwa baba, yani ukumpilikisha fijo baba. Kwa akali ni kwa kumsaidia one pakuti ngane upakuolewa. Yaani ukiangalia mama naye alikuwa chini kwa baba, alikuwa anamsikiliza kila kitu. Kwa alishindwa hata kunisaidia kwa upande wangu mimi ili mimi nisolewe na yule mganga. Kwa nikashindwa kweli, tukaelewana, yani hatukuelewana. Lakini nikakaa kama siku mbili tatu hivi. Kweli nikashangaa tu hiyo siku nakuja nabebwa napelekwa huko kwa mganga, ndo nimeolewa. Kaja nikabebwa nikalala, nikaenda kwa mganga. Unajua mtu umelazimishwa kufanya hicho kitu yani. Kwa hiyo nimefika pale mimi nikawa nalia tu. Ndugu mwandishi, kama ninavyokuambia nilikuwa sielewi chochote mimi, mtu akiolewa sijui nini, lakini nimefika pale mimi usiku kucha mimi nalia. Na yule mganga yupo. Kwa hiyo tukalala, lakini hakunifanya kitu chochote. Kwa hiyo tukalala. Na yeye kwa kuwa aligundua yani mimi mwenyewe yani sijui sielewi chochote, jua mimi mtoto, lakini jamani ndugu mwandishi, ukimwangalia yule mbaba, yani ni mzee sijui, yani ni mzee yani kalingana sawa na babangu. Kwa hiyo na yeye usiku tumelala, mimi nimelala zangu huko na yeye kalala. Kwa akajua huyu mtu kweli haelewi chochote, naye akaniacha tu. Tukalala. Alfajiri imefika ile, sijui ilikuwa kama saa 11, kaamka. Kaniambia mimi naenda zangu kutafuta dawa huko. Nikamjibu sawa. Kwa alivyotoka tu na mimi pale pale nikasema hii ndo nafasi yenyewe. Na mimi nikanyenyuka, yani jinsi nilivyo nilikuwa nimevaa kigauni changu tu, nimefunga na kanga, nikatoka vile vile sina kitu mkononi wala nini. Nikasema huu ndo upenyo wenyewe, maana mimi nilikuwa sitaki kukaa na ile jitu nilizee jamani, na mimi bado ni mtoto. Kwa hiyo mimi nikatumia ile nafasi nikatoroka. Nikaondoka. Hapo akili yangu inaniambia niende wapi? Niende Kyela. Kwa wakazi wa Mbeya mnaijua hiyo sehemu, kuna sehemu kunaitwa Kyela. Kule Kyela kuna mamangu mdogo. Kwa hiyo nikatoka pale. Mkiangalia kama nilivyowaambia mimi afya yangu si, yani sio nzuri kivile. Yaani nilitembea kutoka Tukuyu pale Katumba mnapopajua nyie. Nikaenda mpaka nilitembea kutoka Mwakaleli kwa ule mganga kwake kule. Nikatoka mimi mpaka Katumba. Huyo nikaendelea mpaka kwenda ushirika mbele kule mpaka kufika Kyela. Jamani nimechoka, niko hoi. Kwa hiyo niliondoka pale asubuhi ili saa 12 nikaja kufika Kyela saa 9. Yaani ndugu, yani jamani kwa wakazi wa Mbeya. Yaani vuta picha ile. Mtu ukitoka Tukuyu pale ukapanda gari mpaka Kyela. Kwenye gari unakaa kama masaa 3 na muda mwingine kama gari inatembea polepole hata 4 ndio unafika. Lakini mimi nilitembea kwa mguu. Yaani ufikirie, uvute hiyo picha, mtu anatoka anatembea Tukuyu mpaka Kyela kwa mguu kwa muda wa masaa mangapi? Mimi nilifika nilikaa masaa 9 njiani natembea mpaka muda mwingine unaona kizunguzungu, jua limekuakia. Unakaa chini unapumzika, lakini unasema kuliko nikaendelea kukaa na yule mzee kule, bora hata nitembee kwa mguu nipate hii shida. Kweli nikatembea nikafika Kyela. Hapo saa 9 nipo hoi, naona hadi kizunguzungu. Nikaenda kwa mamangu mdogo. Nilipofika pale mamangu mdogo akanipokea. Akaniuliza vipi? Nikabidi mimi nimueleze ile hali halisi. Tukakaa pale akanipa chakula nikala. Nilivyomueleza akanielewa, lakini akasemaje? Wewe leo pumzika, lakini kesho unatakiwa hapa uondoke. Mimi siwezi nikakusaidia wewe. Maana nikikusaidia na huko umetoroka. Na wazazi wako wakataka wewe uolewe. Wataniambia mimi ndo nimefanya mpango wa wewe kuondoka kule kwa huyo mwanaume ukaja kukaa kwangu. Kwa watajua mimi ndo nimekutorosha. Kwa hiyo mimi nitakusaidia tu nauli uende sehemu nyingine huko mbali kuliko ukaendelea kukaa hapa. Mimi nikamkubali, nikasema sawa, mimi nitashukuru ukinipa hiyo nauli, mimi nitaondoka. Nikashukuru ukinipa hiyo nauli nitaondoka, lakini pia ninunue na nguo. Yaani ukumbuke kule kama nilivyowaambia niliondoka na nguo tu nilizovaa, nikaanga na kigauni nilijifunga.
Mamangu mdogo hakuwa na hiana kweli, akanipa hiyo nauli, nikanunua na nguo zingine, nikabadilisha, nikavaa. Kweli asubuhi ikafika, mimi kabidi nipande gari niende wapi? Nikasema hapa moja kwa moja nikata tiketi nikaenda mkoa mwingine, mkoa wa Iringa. Jamani, nimeenda Iringa. Sina ndugu, sina mtu ninayemjua na ni mgeni, sijai kufika. Ukiangalia na umri wangu ule. Ikabidi nikashuka pale, nikawa nazurura zurura tu. Jioni ilipofika mimi sina sehemu ya kulala. Ikabidi nilale pale pale stendi. Kama mnavyojua adha za kulala stendi zilivyo. Nikavumilia na baridi la Iringa lile usiku. Nikakaa asubuhi, nikaamka sina hata cha kufanya, ikabidi nikawa nazurura zurura tu. Katika kuzurura zurura kwangu akili kanijia ngoja nitafute hata kazi ya mama ntilie. Nikaenda sehemu ya kwanza nikaomba, akaniambia hapa tumetosheka. Nikaenda sehemu ya pili, huyo mama kidogo akaniambia, nikamwambia mama mimi naomba unisaidie nipate kazi, nipate tu. Yaani hata ukinilipa chakula mimi nitashukuru, maana pale nilivyokuwa nilikuwa sina hata hela ya kula. Yule mama akaangalia, akanionea huruma, akaniambia fanya kazi, kwa kuwa umetaka chakula tu. Kaa, fanya kazi, chakula utapata. Kwa hiyo nikafanya kazi pale, nikala. Kwa hiyo nimekaa pale, nimekaa hivyo tunauza chakula, maisha yanaendelea. Nashukuru Mungu yule mama aliniamini, nikawa naishi naye pale pale na biashara zinaendelea. Lakini yule mama kuna ndugu yake mmoja katoka Dar es Salaam akafika pale. Akawa anamuelezea kuwa kuna mtu kule anatafuta msichana, kwa hiyo anatakiwa aende kule. Yule mama akasema mbona msichana yupo huyu hapa? Kwa mimi mwenyewe nilivyoambiwa nikaona afadhali. Nikakubali. Lakini yule mama akaniita pembeni akaniambia mimi nimekuamini wewe. Na wewe unaenda kule ni mji wa watu. Unatakiwa nao ukawe mwaminifu kama ulivyokuwa mwaminifu hapa, naye atakuamini kama nilivyokuamini mimi hapa. Mimi nikakubali. Kweli bwana. Nauli ikatumwa. Mimi nikasafirishwa kweli, nikapandishwa kwenye basi, ndo naelekea huko Dar es Salaam kwenyewe ambako mimi hata sipajui. Kweli kwa mara ya kwanza hiyo Dar es Salaam nilikuwa naisikia tu Dar es Salaam, Dar es Salaam. Nikaenda. Kumbe kwenye gari huyo mama huko akawa anawasiliana na huyo konda. Sasa mimi hata sijui na wanawasiliana. Kwa hiyo nikafika nikashushwa hapo ndo Ubungo, sijui ndo yani nilivyoambiwa hapa ndo Ubungo tumefika. Nashuka nakutana na huyo mama. Jamani, kwa mara ya kwanza mimi ndo naiona Dar es Salaam. Nikaangalia tu kweli nikafurahia, nikakutana na huyo mama akanichukua tukaenda kwake. Alivyompokea mama tukaondoka moja kwa moja mpaka Mabibo nyumbani kwake. Yule mama alikuwa ni mwalimu. Kwa hiyo mimi pale nikawa ninafanya kazi za ndani. Nikaanza kazi nafanya asubuhi mama ananiachia maagizo, maisha yanaendelea. Kwa hiyo akiondoka zake kazini mimi ananiachia pika hiki na hiki na hiki na hiki. Na mimi nikitoka naenda Mabibo pale sokoni nanunua, nikirudi nafanya kazi zangu namaliza hivyo. Kwa hiyo nikawa nafanya hizo kazi. Lakini katika yani hapo tayari nishakuwa mkubwa, yani nimepevuka na akili, yani kila kitu naelewa. Sio kama nilivyokuwa huko kijijini kule nenda kuolewa na ule mganga, hapana. Hapa nina akili zangu timamu, nimekaa kama miaka mingapi hivi, mitatu hapo Mabibo kwa huyo mama. Yaani kule sokoni Mabibo kule kuna kaka mmoja hivi. Nikawa ni kama nikienda sokoni, yani ilikuwa kama mimi ananiuzia vitu vyake. Kwa hiyo tukawa tumezoeana. Yaani katika kuzoeana sasa tukawa tumeanzisha nini, yani ya mahusiano. Tukawa tumeanzisha mahusiano, kwa mimi natoka na ule mtu. Imeenda imeenda, yule kaka akaniambia hapa sasa ninachotakiwa nitakuwa mimi yani tusiwe tu kama hivi vitu tunajificha, nitakuwa tuoane. Mimi nikamwambia sawa, akaniambia kwa nitakuwa pale utoke kwa mama uje uishi kwangu. Nikamwambia sawa. Tukakubaliana hivyo. Sasa nikaja nikakaa, huyu mama nimeishi naye vizuri. Nikawaza hapa nitaondokaje? Nikafikiria, nikasema hapana, ngoja. Hapa cha kufanya ni mwage, nimdanganye kuwa narudi nyumbani. Lakini ukiangalia jamani, na mdanganye hivyo kuwa nataka narudi nyumbani, mimi kule nyumbani sina mawasiliano nao kabisa yani.
Tangu nilivyotoroka yani ndo tumegombana hivyo, hajui hata nilipo. Nikabidi nimdanganye, nikamwambia mimi nataka nirudi nyumbani mama, nikasalimie wazazi wangu. Akaniambia sawa. Kwa hiyo si utarudi? Nikamwambia ndio mama, nitarudi. Akaniambia haya kweli. Kesho kafika, mama yule kanisindikiza, nikapanda magari pale, nikaondoka. Kwenye akili yangu mimi siendi nyumbani. Nilipofika Kibaha nikashuka. Niliposhuka nikapanda gari tena nikageuza. Kawasiliana na yule mwanaume akaniambia njoo mpaka Ubungo. Nikashuka pale Ubungo, niliposhuka akanichukua mpaka nyumbani kwake Tabata. Tukaanza maisha, ndugu mwandishi. Yaani tuliishi maisha ya amani tu ya furaha, kama unavyojua mke na mume wakitoka kuoana vile wanavyokaa maisha yao ya amani kabisa na furaha. Akawa yeye anatoka asubuhi anaenda zake Mabibo, anarudi, atapiga simu, "Wewe nikulete nini mke wangu? Unataka nini?" Unajua tena watu waambia tunavyopenda ndizi. Mume wangu niletee ndizi au nataka viazi, nataka nini? Hata unataka nini kingine nitataja hapo ataleta. Kwa hiyo tunakaa kwa amani, kwa furaha kabisa, maisha ya amani. Imeenda tumekaa, nakumbuka tumekaa. Yaani kama imepita kama mwezi hivi, nakumbuka hivyo. Hiyo siku akaniambia, sasa mke wangu, tutakaa hivi mpaka lini? Hapa tunachotakiwa tufunge ndoa. Maana hapa tunaishi kwa kujificha jificha tu, japokuwa tunaishi wote. Ndugu mwandishi, kweli alivyotamka hivyo ninachokumbuka mimi, nikamwambia sawa, tutafunga ndoa. Mimi nikamkubalia, lakini mimi huku sina wazazi kama unavyojua nilivyowaambia wazazi wangu tushafarakana huko, kwa hiyo mimi nimetoroka huku sina hata ndugu. Akaniambia yeye alikopo, yani yule mwanaume alikuwa anasali kanisa la Roma. Kwa hiyo na wazazi wake walikuwa wameshika dini kweli. Akasema haina shida, mbona kuna watu wengine wanaolewa hivyo hivyo wanafunga ndoa japokuwa hawana ndugu na ndoa zao zinafungwa. Lakini anavyoniambia hivyo kipindi hicho yeye alikopo haendi na mimi kanisani. Yeye akienda kanisani mimi ananiacha nyumbani. Yaani alikopo anajificha kwa yani yeye kule kanisani sijui ana nafasi fulani, sijui kwa anapiga, sijui anaimba kwaya, sijui anapiga magitaa, sijui anapiga vyombo vya muziki. Kwa hiyo alikuwa anaficha kwa yani ataonekana kuwa anaishi na mwanamke bila kufunga ndoa. Akaniambia kwa tutafunga hivyo hivyo ndoa, nikamwambia sawa. Nakumbuka tangu alivyotamka neno la kufunga ndoa hiyo, tukalala usiku. Kesho asubuhi nimeamka, ndugu mwandishi, nilichokiona katika mwili wangu, yani hata sijui niongeeje. Yani hata sielewi, yani mwili wangu yani ulikuwa na mabadiliko fulani hivi. Yani nakumbuka ndugu mwandishi, yani unajua mwanamke jinsi alivyo, mwanamke yani mtu mwanamke mpaka agundulike huyu ni mwanamke ni anakuwa na yani yale maziwa yale. Wengine wanaita matiti, maziwa. Lakini mimi ndugu mwandishi nimeamka hiyo siku asubuhi. Nikajikuta yani mimi maziwa yangu hayapo. Kama unavyoona hivi maziwa yangu sio makubwa sana. Lakini haya yalikuwa hayapo kabisa. Yaani nimekuwa ni kama mwanaume, so yani mwanaume sana kopo hana maziwa, kuna wengine wanakuwa na maziwa. Wanaume wana yani vile vya alama vile. Unaonyesha hivi ni maziwa. Sasa na mimi nilikuwa hivyo yani kama mtoto, yani mtoto mdogo anavyokuwa. Ndugu mwandishi, na mimi ndo nilikuwa hivyo hivyo. Yaani sasa nilivyoona ile hali nilishtuka. Mpaka nikajishangaa mimi nimekuwa hivi nina matatizo gani? Ikabidi nimuite mwenzangu. Nikamwambia hebu niangalie mimi jinsi nilivyo. Yule mwenzangu alivyoniangalia, yani alionyesha hali naye ya kushtuka, yani naye alishtuka. Akaniuliza hiki ni nini? Nikamwambia mwenyewe hata sielewi. Akaniambia sasa mbona umekuwa hivyo? Yani akawa kila mtu anajiuliza kwa upande wake sasa. Mimi sielewi na yeye haelewi. Yani kila mtu siku hiyo alikuwa kachanganyikiwa kivyake. Lakini yani ndugu mwandishi, tangu hapo ndani kwetu yani hakukuwa na amani tena. Yani ugomvi sio ugomvi, yani mnakani, yani hamna amani. Yani yule mwanaume chukua ananifikiria mimi, yani akajua labda mimi ni mwanamke, yani sijui ni mshirikina, sijui nina mambo fulani ya yani sijui ya waganga waganga, sijui nini. Yani ndio chokuwa ananiwazia.
Kwa hiyo tukakaa bila amani, nikawa sasa mpaka inafikia hatua mimi kutoka nje naogopa. Nikawa nashinda ndani tu. Yaani nikakaa na katika ile hali, lakini nikaona ugomvi unaendelea, muelewani ndani, nikaamua niondoke. Ikabidi nimwambie mwenzangu basi mimi naondoka. Na kweli nikaondoka, na yani kutembea mchana nilikuwa naogopa. Siku hiyo niliondoka usiku. Nategea hapa watu watakao wanioni, nikaondoka zangu. Ikabidi nirudi Mabibo. Kule Mabibo kuna ndugu yangu, yani ni mtu wa Mbeya mwenzangu. Nilikutana naye huko huko. Akaniambiaje? Nikafika pale kwa anaitwa Nancy Mwasale jina lake. Nakumbuka hivyo. Akaniambia mbona umerudi vipi shemeji ya jambo? Nikamwambia shemeji tumegombana tu kidogo, kwa mimi nimekuja huku. Lakini sikumuelezea ile hali iliyotokea kule. Na ukiniangalia mdogo niko vile vile. Yaani lakini nikakaa kidogo, tumeamka kesho asubuhi. Ndugu mwandishi, ninachokumbuka ndio nipo kwa huyo rafiki yangu huyo Mabibo. Tulivyoamka asubuhi, yani nikaona yani niko tofauti yani. Unajua mtu kikipungua kitu mwilini mwako unakuwa kama mwepesi. Lakini nikashangaa ni kama kuna uzito fulani umeongezeka. Nikaja kujiangalia nikakuta yani yale maziwa tena yamerudi kama kawaida yalivyokuwa. Yaani hapo vile vile kama nilivyokuwa mwanzo. Yaani ndugu mwandishi, hiki kitu kinanichanganya akili mpaka leo. Yaani mpaka najiuliza kwani ilikuwaje kwaje, yani sijui. Lakini yule mwenzangu sikutaka kumwambia chochote, akaniambia basi urudi ukafanye kazi kwa yule mama. Nikamwambia mimi kurudi tena kwa yule mama mwalimu yule nikafanya tena kazi za ndani hapana. Ukifika mimi tayari nishakuwa mtu mzima tena. Nikakaa yani nianze kumtegemea mtu, nikawe chini ya mtu. Natakiwa na mimi nijitegemee. Basi ndugu mwandishi, nikaendelea kukaa pale kwa dadangu, maana alikuwa na kazi yake ya mama ntilie, nikawa namsaidia saidia pale, maisha yanaendelea. Lakini katika kuendelea kukaa pale nikapata mwanaume mwingine. Kaja naye akanitongoza na mimi nikampenda. Tukaingia kwenye mahusiano. Mwisho wa siku naye akaniambia, oh, sasa natakiwa mimi nikuoe tufunge ndoa. Nikamwambia sawa. Naye hatujakata siku mbili nikawa naenda na kwake na nalala naye huko, tunakaa wote tunaishi wote hivyo kama nilivyokuwa naishi naye wa mwanzo. Sasa alivyonitamkia tu hiyo ya kutaka kufunga ndoa. Yaani kabla hiyo siku, yani kabla siku mbili nyuma, tumelala asubuhi naamka kama ile hali ya kwanza iliyonipata. Nakuta sina maziwa yani. Yaani nipo tu kama mtoto yani hivi. Naye nikumuonyesha naye akawa ameshtuka vile vile. Sasa yeye cha kushangaza ndo alinikimbia kabisa, akahama na nyumba. Akasema wewe sio wa kawaida. Ikaishia hivyo, mimi ikabidi tena niondoke niachane naye, nikarudi kwa dadangu huyu wa Mabibo. Tukaendelea kukaa pale tunafanya zile biashara zake za chakula, namsaidia, maisha yanaendelea. Tukakaa, nakumbuka akaja yani alikopo ni ustazi yule. Akaniambia, oh, mimi nimekupenda. Akanieleza ukweli wake wote kuwa ana mke lakini anataka nioe mimi niwe nataka uwe mke wa pili. Akaniambia kwa mimi nimekupenda jinsi ulivyo, ni mweusi, yani rangi yako nyeusi nzuri, mrefu, una mwili mwili, yani kiufupi yani nimekupenda jinsi ulivyo, kwa mimi nataka nikuoe uwe mwanamke wangu wa pili. Nikamwambia sawa, ikabidi nimkubalie. Lakini akanieleza, nikamwambia mimi hapa ni Mkristo. Akaniambia wewe inabidi lakini wewe ubadilishe dini uwe Muislamu. Nikamwambia yani kutokana na mambo yote yale alivyonielekeza hivyo, ikabidi nikubali kila kitu. Lakini na mimi nikamwambia ukweli wangu. Nikamwambia mimi nina matatizo, nikamueleza hayo matatizo nilikuwa nikutana yale matatizo yananikutaga. Akaniambia hayo haina shida, kwa mimi ni mtu wa dini, hivyo vitu ukiolewa na mimi havitakupata. Nikakubaliana naye kweli. Nakumbuka alisema mimi mwenyewe ni mtu wa kitabu, yani ni yule mtu anayesoma dua yule. Kwa hiyo tukisoma dua au matatizo yako hayatatokea tena ukiwa na mimi. Akasema matatizo yako ukiwa na mimi, lakini ukiwa Muislamu na wewe, yani ukibadili dini, hayo matatizo yako utasoma dua yataisha. Nikakubaliana naye, nikabidi sawa, ili matatizo yangu yaishe niwe salama. Ikabidi tu nikubaliane naye, nitabadili dini sawa. Tumekani, akaniambia sasa natakiwa uache kazi hapo, uende ukakae wapi? Kwa dada yangu. Na maana mimi sitaki nikaanza kukaa nikakupeleka nyumbani kwangu kwa kuwa mimi nina mwanamke mwingine.
Kwa hiyo unaweza kwanza kwa dadangu kwa nitakuoa, nitafunga ndoa, utatokea kwa dadangu. Nikamwambia lakini mimi sina ndugu huko. Akaniambia hamna shida, hata dadangu anaweza akasimama upande wako, wakawa ndugu yako wewe hapo. Kweli mimi nikaacha kazi pale, nikaenda kukaa kwa huyo dada yake. Yaani ndugu mwandishi, bado kama yani ni siku mbili, yani kama yani tuseme ikupo yani Jumatano, yani ai Jumanne, yani Jumatano, Alhamisi, Jumaa ndo niende nibadili dini tufunge na hiyo ndoa. Yule bwana kalala, mimi ndo nipo huko kwa dada yake na mimi nimelala, na yeye huko anakolala kwa mke wake. Asubuhi tumeamka na shangaa yule dada yake analia. Analia sana. Mimi namuuliza unachoona unalilia nini? Ananiambia ngoja nikupe pole. Nikupe pole msichana, pole kwa aliyokukuta. Pole ya nini? Sasa mimi nikashtuka, kwani kuna nini tena? Ananiambia yule mwenzio hatupo naye tena. Ndugu mwandishi, kweli nijisikia, yani sikujisikia vizuri. Roho iliniuma. Lakini nikawa nafikiria nawaza, kwani hiki ni nini? Nikitaka kuolewa kwa nikumbuke ule wa kwanza maziwa yalitoka, nikawa wa pili ametoka, na huyu hapa tena ndo kapotea kabisa. Kasema hiki nini kinachonikuta? Lakini sikuwa na kitu cha kufanya. Ikabidi kweli yule ndo nishapoteza kwenye mazingira hayo, kashafariki. Wakafanya utaratibu wa mazishi. Kama unavyojua utaratibu wetu wa ndugu zetu hawa Waislamu. Siku hiyo hiyo, yani siku ambayo tunataka tufunge ndoa Ijumaa, ndo na yeye alifariki. Yani siku hiyo hiyo wakazika, siku hiyo hiyo mazishi yakafanyika, basi tena. Lakini mimi nikawa najiuliza, yani hiki ni nini? Ikabidi tena nimpigie simu yule dadangu yule wa Mabibo yule. Nikamwambia dada, mimi nataka nije huko alafu nataka nikueleze kitu. Si unajua yani kuna vitu nilikuwa namficha, sijai kumwambia ukweli wote. Kweli nikaondoka pale, yule bwana ndo nishampoteza, nikarudi tena kwa dadangu. Tumefika pale kwa dadangu, nimekaa. Tumekaa pale kwa dadangu, tukaendelea na maisha mengine. Lakini katika kaka yangu pale nikakutana na kaka mmoja hivi. Yaani yeye yule kaka alikuwa, nakumbuka aliniambia yeye ni Mkinga. Yaani anatoka huko na magari yake anakuja analeta viazi pale Mabibo. Nakumbuka huyo bwana aliniambia yeye anatokea Makete. Ni Mkinga alisema. Alikuwa anakuja pale Mabibo analeta viazi. Kwa wakazi wa Dar es Salaam mnavyoelewa, pale Mabibo pale kuna magari hivi yamepangana, makenta yale yanashusha viazi, ndizi, nini, pale ndo soko kubwa. Kwa naye nilikutana naye pale. Kwa alikuwa anakuja ananipa company, muda mwingine akija pale tunapouza chakula anakaa, anapiga story, nampa company, maisha yanaendelea. Kwa hiyo nilizoeana naye. Kama unavyojua ndugu mwandishi, mimi maisha yangu, yani background yangu, maisha yangu ya nyuma yale, kama nilivyokueleza jinsi alivyokuwa, mimi sina ndugu. Kwa muda mwingine nilikuwa nakaa nasema bora nipate company na watu wengine. Kama mtu huyu akitokeza hapo akaniambia ananipenda, nasema bora niwe na mtu ananipenda kuliko ninavyoishi hivi. Kwa naye akaniambia dada, nimekupenda jinsi ulivyo na nini, kwa hiyo mimi nahitaji mahusiano na wewe. Nikamwambia sawa, lakini siku sita ikabidi nimueleze ule ukweli wangu, yale matatizo yangu, yule kaka huyo Mkinga. Nikamwambia, akaniambia haina shida, hilo tatizo dogo. Si unajua kwetu kule kwa Wakinga huko Makete huko kule kwetu hamna kitu kinachoshindikana. Wewe leta hivyo yani vitu vyako hivyo, nguo sijui nini, nikampa. Niende nazo kule kwetu. Nikirudi kila kitu kitakuwa sawa, mimi nitakuoa, tutafunga ndoa. Ikabidi nikubaliane naye ndugu mwandishi. Nikampa kila kitu. Siku ya kuondoka akawa ameondoka navyo. Kasafiri huyo, kaniambia ona nakaribia, yani siku tunawasiliana, ananiambia tunakaribia, yani nakaribia kufika Makete. Lakini ndugu mwandishi, kilichotokea mpaka leo roho inaniuma kwa ule kijana. Nikaja kupokea simu kuwa na yeye yani kapata ajali amefariki. Hapo ndo nilipokuja kuchanganyikiwa zaidi. Kwa nini vitu vinanipata mimi tu? Mwanaume wa kwanza ndo wao alikuta mimi sina maziwa, wa pili sina maziwa. Kaja huyo ustazi baba wa watu, siku ya kufunga ndoa naye kafariki. Kaka wa watu naye kajitoa kwa kila kitu, naye anakuja anaenda kupata ajali, kakatu akiwa bado ni kijana. Nitakiwa naye niishi naye, lakini ndio hivyo, naye amefariki hivyo hivyo. Ndugu mwandishi, sikuweza kuendelea na hali hilo, iliniuma kweli. Ikabidi nimchukue dadangu, nikamweleza ule ukweli wote.
Nikakaa nikamsimulia kila kitu. Ndipo dadangu aliponiambia kuwa mdogo wangu, hayo matatizo yanatokana na kule kwa huyo mganga. Yule mganga ndo anayeunganisha nyaya mpaka hivi vitu vyote vinakukuta. Ndugu mwandishi, tangu hapo tukaanza kuhangaika kwenda sijui kwenye maombi, tukaenda mpaka huko wapi Kawe, tukaambia tukanyage mafuta, tukakanyaga mafuta. Mara tukapewa mafuta mengine, nikawa nakunywa mpaka muda mwingine nakunywa mpaka naalisha, lakini tatizo wapi bado. Tukaenda sijui kwa maustadhi, sijui masharifu, sijui nimesomewa mimi kila aina ya maneno, kila aina ya dua, ndugu mwandishi, lakini hamna kitu chochote kilichobadilika. Nikaombewa kote huko, lakini mpaka muda mwingine watu wengine wakaniambia, wewe itakuwa wewe huna imani, kwa nini unaombewa hivyo na kanyaga mafuta lakini uponi? Nikamwambia hamna, mimi nina imani, tena nina imani kubwa sana, lakini sielewi kweli. Kaendelea maombi maombi maombi, nikaja nikakutana na kaka mwingine, nikajua hapa kwa naenda kwenye maombi nini kila kitu nitakuwa sawa. Huyo kaka akaniambia mimi sitaki kushiriki naye kitu chochote mpaka tutakapofunga ndoa, wala sitakuoa wala sitaki kukaa na wewe. Yeye alikuwa anasali sijui huko Kimara, sijui mwanzo alikuwa anasali Mwenge huko sijui Kimara, nakumbuka alinielekeza hiyo. Kweli. Yule kaka mimi nikaa kipindi hicho sasa nafanya kazi zangu. Aka kazi zangu za kusajili line, yani mimi kama ni agent yule wa kusajili line. Kwa hiyo akawa tunaenda kanisani nahudhuria maombi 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 maombi, maisha yanaendelea. Lakini naye mwisho wa siku naye yani kaja kutokea kama vile mwanzo. Siku hiyo nakuja kuamka nakuta maziwa tena hamna. Kweli ile hali ndugu mwandishi ilinikatisha tamaa, yani nilivunjika moyo kabisa. Yani sikuwa hata natumaini tena. Yule kaka naye alivyoniona katika ile hali nikamwambia bwana, imetokea hivi na hivi na hivi. Yule kaka naye yani akawa yani kaogopa, akanikimbia mpaka leo hata sielewi. Nikawasiliana na dada yangu, akawasiliana na watu wa kule nyumbani kule. Nikawasiliana na watu wa nyumbani, lakini jibu alilonipa mpaka leo ndugu mwandishi linaniumiza ni kwamba yule mganga kumbe alishafariki tangu muda. Sasa kitu kinachonisikitisha mimi, nitapona vipi ikiwa mtu aliyeniloga ndo kashafariki tena na mimi hali yangu ndo kama hii. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania wenzangu, naombeni maombi yenu, niombee na mimi niondoke katika hii hali inanitesa kweli. Pia nakushukuru ndugu mwandishi. Pia nakushukuru kakaangu Livingstone Mkoi kwa kuja umefika huku mbali huku Kidimu Vikawe. Japokuwa nimekutafuta tangu mwezi wa pili, lakini leo nashukuru Mungu nimekupata na nashukuru kwa kufika kwako. Nimeamua kukaa huku mbali ili kutuliza akili yangu na haya mambo ninayoyapitia, ndio maana nimeamua kujificha huku. Lakini ndugu zangu, ndugu wa Tanzania wenzangu, mimi ni Mtanzania mwenzenu na ninapitia katika haya. Naombeni maombi yenu, nisaidie kwa lolote ile, nisaidie kwa maombi, dini yoyote ile. Na hata kama mtu hauna dini, mimi najua Mungu anajibu kwa lolote lile. Naomba mnisaidie kwa maombi yenu. Naomba mnisaidie kwenye maombi, kwa kuwa tangu kukua kwangu, kama nilivyowaambia, nimekuwa ni mtu wa kupitia matatizo. Na mpaka nimefikia ukubwa mimi bado napitia matatizo. Kwa hiyo naombeni mnisaidie, mniombee, muwe na imani na mimi nitazidi kuwa na imani na maombi yenu yatasaidia. Naamini na mimi nitapona kupitia maombi yenu ninyi ndugu zangu wa Tanzania wenzangu.
Haya, pole sana dada.
Asante sana kaka.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.